Nafasi ya kupitisha mswada wa habari na kutoa mapendekezo yao kabla ya kusoma bungeni kwa mara ya pili. Saleh Masudi anakuja na taarifa inayosoma kwako na Othman Mkwanda.
Wakitoa tamko kwa niaba ya wadau mbalimbali wa habari, mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Teofil Makunga amesema nia ya kuupeleka muswada huo kwenye klabu hizo ni kutaka kila mwanahabari anapata nafasi ya kutoa maoni yake.
Kuna baadhi yetu wataenda mikoani kwenda kukusanya hizo taarifa, lakini vile vile kwa kutumia hii mkutano huu wa waandishi wa habari ni kuwaambia watu walioko mikoani wawe tayari. Tutatuma hiyo sheria, huo mswada tutautuma kwenye vyombo vya habari, I mean zile press clubs ambazo ziko mikoani. Sasa hizo press clubs ndio zitaratibu kwenye mikoa.
Je, mkakati gani utatumika ili kuhakikisha mchakato huo unapata maoni bora zaidi kutoka kwa wanahabari?
Na kazi watakayokwenda kufanya si kazi ya kwenda kuwafundisha klabu za waandishi wa habari jinsi ya kutoa maoni, hapana. Ni kwenda kuwasilisha, kuwapa physical, kukutana na waandishi wa habari katika maeneo hayo na wadau wengine wa habari, kuwajaribu kuwaeleza maudhui yaliyomo ndani ya sheria yenyewe, lakini baadaye kuwaachia wao wenyewe. Tunataka kupata maoni ya wanahabari wenyewe, wao wanaona nini.
Muswada huo utakaosomwa kwa mara ya pili Novemba mwaka huu umesomwa kwa mara ya kwanza mkutano wa 4 wa bunge la 11 lililomalizika Septemba 16.
Vijana wabunifu nchini wame